Mambo ya kishirikina viwanjani, hii ina reflect nini kwenye mpira wetu ambao NBC ameweka ya fedha nyingi sana?
Ya, nilikuwa nasema kwamba tulikuwa tunazungumza kwamba kwenye eneo la ushindani, ufundi tumeimprove kusema kweli, lakini sehemu ambazo zinatuangusha, sehemu ya kwanza ni waamuzi. Waamuzi wamekuwa na makosa yanayojirudia hayo hayo kwa muda mrefu, makosa ambayo wazungu wanasema grave mistakes, makosa ambayo yanabadili matokeo ya mchezo. Ni kitu cha hatari sana kuwa na waamuzi ambao wanafanya makosa hayo hayo kila siku. Angalia juzi Azam penalti mbili wamenyimwa. Lakini ukirudi nyuma huko kabla ligi haijasimama, Singida wanyimwa penalti mbili. Si ukiendelea huko utakuta si goli limefungwa, si Simba wamepewa goli lisilo. Si ukienda huko Azam wamedhulumiwa goli. Si sasa hivi ukienda tena unakuta Coast wamenyimwa penalty na Mungu amepewa penalty. The same mwamuzi, the same game, same situation. Unajiuliza, sasa huyu anatumia nini? Lakini unamkuta mwamuzi mwingine anashindwa kujua kwamba mpira ndani ya yadi 5 kutoka eneo lilofanyika foul, kwa sababu wanasema mpira utawekwa pale eneo ambalo foul umefanyika. Lakini mpira foul umefanyika hapo, umewekwa kule na mwamuzi kakubali, umepigwa, umeenda umefungwa watu. Watu wakilalamika. Sasa unajiuliza hawa waamuzi vipi? Unaona? Kwa hiyo pamoja na uwekezaji mkubwa, pamoja na ushindani tuliokuwa nao, eneo hilo tuna shida. Nafikiri kuna haja sasa, sio mimi, kuna kitu kinanisumbua sana. Kuna FRAT, Football Referees Association of Tanzania, chama cha waamuzi wa Tanzania, lakini pia kuna kamati ya waamuzi. Kuna mambo ya wao FIFA walisema sijui tuje sijui na kamati sijui na nini nini. Hii ndio imeharibu vitu vingi kwa waamuzi. Waamuzi zamani walikuwa na madaraja yao ambao wanakaa kwenye daraja moja kwa muda fulani, una improve na unakwenda daraja lingine. Hii sasa hivi unafanya Cooper test, si umetoka umefanya si kituo gani, ukienda ukifanya Cooper test unaenda unaambia bwana wewe si daraja si elite, unaenda unachezesha, matokeo yake huna uzoefu wa kutosha, unapata matatizo. Ndio maana leo hapa Tanzania waamuzi wetu tunaenda nao mpaka miaka 45, oh FIFA wamesema miaka 45, oh si nini nini, wanaondoka. Lakini Mkongo wanaondoka. Siku moja baada ya kuondoka Mkongo nilisema kwamba Tanzania haina waamuzi wenye authority. Mtu wa mwisho alikuwa Mkongo. Sawa. Lakini hebu nenda nje huko tunakoona ndo wanajua. Waamuzi wa England kwa mfano, unaweza kusikia mtu ana miaka 52, 53. Lakini sisi huko hatujajua kitu chochote, tukifika 45 tunasema basi.
Basi inatosha.
Matokeo yake unaenda kumpa game kubwa mwamuzi na miaka yake 27 sijui inampalia, kila siku anafanya matatizo.
Kwa wiki kadhaa kumekuwa na trending ya kwamba vijana wameingia kwenye mpira wetu, kwa maana kuona Young Africans wakiwaruhusu vijana wadogo kwa kuingia kwenye mpira, nafasi nyeti kama ya afisa habari. Unadhani ni wakati sahihi kuanza kuwapa opportunity vijana tofauti na miaka kadhaa ya nyuma iliyopita?
Hatuwezi kuishi kwamba mpaka uwe afisa habari nako mpaka ufike miaka 45. Ah, come on. Hatuwezi kuwa hivyo. Mimi shida yangu ni moja tu na vijana. Hivi kwani huwezi kuwa sehemu ukaanzisha kitu cha kwako ndani ya weledi na ukafanikiwa? Unaweza bwana, ukasimamia misingi ile. Unajua kulikuwa na changes zimefanyika kwamba sasa maafisa habari watakuwa ni waandishi wa habari. Zamani unajua watu walikuwa wanaitwa katibu mwenezi. Tena walikuwa wanapigiwa kura kabisa. Lakini sasa hivi tunasema ni maafisa habari. Sawa, afisa habari. Tena wanatokana na waandishi wa habari. Unaenda pale, wewe si umesoma habari? Si ndio unajua? Kwani lazima ujichetue uwe kama mwehu mwehu? Yaani uzungumze mambo yasiyokuwa na maana maana. Yaani huwezi kusimamia kwenye mambo yenye misingi, sawa? Alafu ukatengeneza tofauti na watu wakaona kwamba huyu jamaa babu kubwa. Sawa? Lakini kwa sababu gani? Jamii yetu tunayoishi nayo iliamua ku accommodate ujinga kwenye eneo hilo. Yaani watu wajinga wanaozungumza upuuzi upuuzi, na watu wanaona kwamba fulani bwana, fulani bwana. Alafu wanajitengeneza wao kuliko ni taasisi. So hata vijana wakitaka kuingia wana nikifika pale na mimi nitakuwa hivi, nitakuwa hivi.
Charuke kidogo.
Yes, kwa ukifika pale unaanza upuuzi. Sasa hata tulikuwa tunakutegemea sasa, bana huyu naye kaingia huko. Sio kwa sababu yes kuna age ndio ndo kizazi chao na nini, wanaangalia, wanapenda, lakini pia haimaanishi kwamba watu wazima au watu weledi wamekufa. Si wapo. Na wenyewe wanaangalia, afu na wengi wana maamuzi. Sio? Kwa mimi kwanza na support sana. Na support Ali, nimemsupport Priva, na support Ahmed alikuwa ameingia. Wote hawa I feel like these are my young brothers ambao mimi naamini kwamba kwanza wana vipaji, wamesoma, wanauelewa. Sawa. Kama nikitakiwa kuwashauri ningewaambia wasimamie au ni wanataaluma, wasimamie taaluma, wasijiingize kule tulikotoka.
Sawa, waondokane kule tulikotoka. Unajua haya maneno maneno mnaweza kuzungumza kimzaha, lakini hamjui wa umati huku unapokeaje. Nyinyi mnaweza kuzungumza mzaha, labda mmekubaliana tuzipe hype, sio mechi zetu, sio nasikia hiyo kitu ipo, sio kwa nini. Lakini huku mapokeo ni tofauti. Imetokea hapa juzi huko Indonesia, watu wameuana. Sawa? Kwa sababu ule upinzani umeenda mpaka imekuwa vita. Lakini we una influence, unaweza ukasema watu wanaoifuata timu yako wakakusikiliza, ah, fulani kasema bwana, ah, huyu sijui ni nini. Ali kama uliwahi kumsikia, aliwahi kuhojiwa somewhere, sijui ni wapi, akawa anazungumza kwamba aliwahi kutengenezewa beef mpaka watu wa Yanga wakataka kumpiga kwenye finali ya FA. You see that? Na alikuwa ametengenezewa hiyo na afisa habari. Unaelewa? Kwa maelezo yake mwenyewe Ali, sio maelezo yangu mimi. Sawa? Sasa mpaka watu wanataka kumdhuru mtu. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo naye pia ni somo kwake kwamba kumbe mimi kwa kuwa kwangu hapa naweza kusababisha matatizo. Sawa? Kwa hiyo watu wajifundishe hivyo tu. Mimi otherwise I support them, najua ni wanataaluma and they can do better.
Nataka nijue kitu gani ambacho Ahmed, yani kwamba Ally Kamwe ajifunze kwa Ahmed Ally ambacho umekiona. Najua wewe ni mtu ambaye unaona kwa jicho la tatu. Tangu umemwona Ahmed Ally, utendaji kazi wake na kuwashawishi sana wana Simba, kitu gani Ally Kamwe akichukue kwa Ahmed Ally mpaka hivi sasa?
Ubunifu kitu A. Utulivu wakati wa kuendea mambo, kuzungumza. Lakini sio mtu ambaye anapambana na taasisi nyingine, huwa anaisemea taasisi yake. Sawa? Na ndo
Kwa maana hiyo kunao ambao wanapambana na taasisi zingine.
sasa kama unaenda kwenye press, wewe ni mimi naisemea timu yako wewe, ndo mimi afisa habari wako naenda kusema, lakini nazungumza katika press ya dakika 60, habari zako wewe ni dakika 20 40, nazungumza timu ya huyu. Sasa nakwenda pale kwa ajili ya timu gani? Kwa hiyo inatakiwa kuwa namna na Ahmed mara chache chache anafanya, na naamini anafanya kwa sababu anajua hadhira yake wanatamani, wanataka hivyo vitu vya kilofalofa hivyo. Kwa hiyo na yeye hana namna, inabidi aingie huko. Sawa? Lakini most of the time amekuwa akishambuliwa sijui nini nini nini, lakini yeye amesimama kwenye mstari wake, na tumeona kulikuwa kumejengwa dhana ya kwamba bila fulani hiki hakiwezi, bila fulani hiki hakiwezi. Sasa hivi watu wanaamini kwamba kumbe Ahmed anaweza, na watu wana move. Wameshaanza kusahau yaliyokuwa huko nyuma, watu wana move. So, yes, kila mtu ana kipawa chake. Bila kumdharau mtu na kipaji chake. Kila mtu ana kipaji chake, anaweza kufanya anayoweza, lakini wewe unaweza ukaja in your own style na uka move na timu ikafanyaje? Ikaenda.
Tumalizie jemedari kwenye kimataifa sasa. Simba na Yanga wanaenda kimataifa kufuzu makundi. Je, itawezekana? Unaiona Young Africans ya aina gani kuelekea mchezo wao dhidi ya wa Sudan Al Hilal na pia Simba Sports Club kwenda kuwakabili Primeiro de Agosto ya Angola?
Tangu msimu uliopita kuja msimu huu kwa mashindano ya ndani ya Afrika wamekuwa bora kuliko ni Simba. Simba lakini na miaka 5 wamekuwa bora. Simba ni one of the giants of Africa kwa sasa. Timu nafasi ya 13 kama sikosei. Sawa? Na ndio maana umeona raundi inayofuata timu zote kubwa, giants wote wa Afrika wanaanza ugenini. Si, mimi sidharau kitu chochote yani. Unajua ukubwa unatengenezwa, hauamki tu. Yaani hauamki ukishinda ligi yako nyumbani basi we mkubwa. Unaenda kwenye mashindano ya kimataifa kwa miaka kadhaa una perform, then watu wanajua kwamba huyu ni mmoja kati ya watu wakubwa. Simba wamefanya hivyo 5 years, miaka 3 wanacheza group stages, quarter finals, si ndio?
Al Hilal pia ni wa
Al Hilal ni wakubwa kuliko ni Young Africa. Wala hakuna watu, hakuna ubishi. Ali anaweza kuwa anazungumza anachotaka kukizungumza, lakini Al Hilal ukiwaweka na Young Africa kwenye level ya international ni tofauti kabisa. Kwa sababu nakupa mfano mmoja tu. Al Hilal misimu mitatu mfululizo wanacheza group stage ya Champions League. Yanga wenyewe tumewasikia wanasema wao target yao ni nini? Group stage. Si ndio? Si ndio hivyo? Young Africa wanasema target yao ni nini? Group stage. Al Hilal wanacheza group stage for the last 3 seasons. Yaani mwaka huu wakicheza wanacheza kwa mara ya 4. Wamemtafuta kocha ambaye anaweza kuwavusha kutoka group stage kwenda quarter finals and above. Hiyo nazungumza current form. Sizungumzi zamani. Zamani utasema mwaka 87 walicheza finali ya Champions League, mwaka 92 walicheza finali ya Champions League, wamecheza quarter finals 6, wamecheza nusu finali 4. These are the giants, brother.
Lakini msemaji wa Yanga alisema kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza akakataa ile kauli anaweza kabishane naye.
Tunabishana nini? Tumempa fact tu kwamba umeona ratiba fixture ya CAF. Sawa? All giants of Africa wameanza ugenini. Simple tu. Hapo tu ndio sehemu ya kwanza. Sawa? Lakini si Yanga ina fomu nzuri. Yanga ina struggle tangu mwaka 98 haijaingia group stages. Al Ahly, Al Hilal misimu mitatu mfululizo mpaka huo wakiingia wanakuwa wanne wanaingia group stages.
Sawa, ukiachana
Which is the better team. Alafu huwezi kusema Yanga haijacheza mashindano hayo. Yanga imekwenda kwenye timu nne. Kila tuliposhirikisha timu nne, Yanga ilikuwa inacheza Champions League na inafungwa. Kwa hiyo hivyo ni vitu tu.
Kiufundi sasa, kiupande wa ufundi ukiangalia mchezo huu sasa, tukiachana na historia na nini, kiufundi Young African ana nafasi gani qualify katika hatua inayofuata?
Yeah, wana nafasi kubwa, wana kikosi kizuri. Tuwe honest, tuwe wa kweli ni kwamba Yanga kwanza imepitia mapito, eh? Imeanza kujengwa kidogo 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 kidogo, imejengwa mpaka ilipofikia msimu uliopita ambapo imeweza kucheza ligi bila kupoteza mchezo wote na ikawa mabingwa. Sasa hivi wana michezo 41, hawajapoteza na wamekuwa bado wako kwenye nafasi nzuri, na since last season kila wakicheza Simba na Yanga, Simba wanakuwa underdog kwa Young Africa kwa sababu ya performance ambayo Young Africa wamekuwa wameiweka kiwanjani. Wameongeza pia wachezaji mafundi zaidi msimu huu. Msimu uliopita ulikuwa coaching staff walikuwa wako vizuri. Sasa mtu kama hataki kwamba Yanga hawa
Mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwako wewe umefurahishwa na mwendelezo wa ligi mpaka hivi sasa kwenye engo ya wachezaji, performance, waamuzi na vitu kama hivyo?
Ya unaweza unafurahi, lakini wakati mwingine pia una paswa kuconvert au kureplicate kile walichokuwa wanakifanya hapa ndani wakipeleke kwenye mashindano ya kimataifa. That's the biggest challenge wanayo. Sawa. Otherwise hata hii kushinda kwao, yani kucheza kwao mechi 41 40 na ngapi bila kufungwa, alafu wakienda kushindwa kucheza group stage, kila mtu ataanza kudoubt kwamba sasa hapa ndani mnashindaje? Sawa, kwa sababu mashindano ya kimataifa kidogo kuna vitu vya kuangalia vingi, sio? Kwa hiyo wana hiyo challenge na I hope kila mtu wa Young Africa, kuanzia wachezaji, viongozi, bench la ufundi, mashabiki, kwa sababu ya performance ile ya Simba ya miaka kadhaa, wanatamani zaidi kwenda kwenye group stage.
Na mwisho, shukrani sana kwa Tuisila Kisinda hii leo katika mchezo wa Young African dhidi ya Coastal Team.
Wanaweza kufanya hivyo. Kuna kazi ya kufanya kwa sababu Tuisila ni football is a running game. Mtu anaweza kuona huyu anakimbia tu, anakimbia sana. Yes, football is a running game. Ukishakuwa na uwezo wa kukimbia, unaweza kuweka mpira pale, wewe uweze, akifika yeye anakwenda kwa anaweza kusababishia mazuri kwenye timu yako, lakini matatizo kwenye timu nyingine, kwa sababu tunakumbuka wakati fulani watu wamesahau sahau kidogo. Msuva leo anaonekana star, lakini Young Africa alikuwa anatukana wakati fulani. Watu waona huyu anakimbia tu, mpaka mashabiki wa Yanga wenyewe walikuwa wanaona kama vile hamna kitu. Sawa, siku hayupo wanalalamika kwa sababu wanashindwa yani zile chances ambazo alikuwa anajitengenezea mwenyewe Msuva kwa sababu ya pace yake, kasi aliyokuwa nayo inakuwa haitokei. Sawa. Kwa hiyo I believe Tuisila ataweza kuongeza kitu leo. Na the way nilivyoiona Ruvu juzi nilikuwa naangalia na Coast wanavyocheza. Spaces wanazoziacha between one player to the other, hasa kwenye back line. Wakicheza vile walivyocheza na Coast leo hapo Taifa kutakuwa na hatari. Wanaweza kupigwa mpaka goli 2-3. Kwa sababu yani walikuwa wanashindwa kujua distances kati ya beki na beki, spaces zile. Na unajua kwenye mpira it's about space and time. Sawa, utilization ya hivi vitu viwili vinakufanya ubadilishe kabisa. Sawa, na kuna space ambayo watu wanaitaka mbele ya goalkeeper, nyuma ya mabeki. Kuna uwanda pale, kuna nafasi. Sawa. Hiyo ndio space ambayo kila time watu wanajaribu kuitumia, kuitengeneza ili waitumie wafunge goli. Na nilivyokuwa waona Ruvu, na ni timu ambayo Ruvu wanatengeneza hizo nafasi, wanaacha hiyo space, lakini pia kitu kingine ni watu ambao hawathamini kukaa na mpira. Wao wanaamini tu mpira bora ukaharibikie mbele. So ukiwapa timu ambao kuna more technical players kama Young Africa, watakuua, kwa sababu ni kama mimi na wewe tumeingia kwenye ugomvi, alafu kuna kisu hapa. Mimi nachukua kisu nakupa wewe. Sisi tutanichoma nacho nakufa. Ndio mpira ule, wewe si tunagombea huu mpira. Sana wanaochukua wanawapa wale. Wakiwapa maana yake wanakuua tu. Kwa hiyo they need to be very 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 good at least kufungwa hata magoli mawili. Otherwise wanaweza wakachukua mvua. Kwa jinsi nilivyowaona mimi wanacheza mechi ya mwisho.
Mwisho kabisa, kuna mtafaruku ambao unaendelea, tuweze kusema ni mtafaruku, lakini ni ubishani. Watu wanamlinganisha Fiston Kalala Mayele na vile ambavyo anafanya Moses Phiri. Utofauti wao uko wapi?
It's too early. Mapema sana. Mapema sana. Tunataka kuanza ligi na mechi ngapi? 4 sio?
It's too early.
Kwa hizi raundi nne ambazo tuliziona, nani unampa nafasi ya kuongoza?
And no, everybody is good. Mayele is good. Super striker Mayele. Sawa? Hakuna striker hapa tangu msimu uliopita mpaka huu compared to him. Alishindwa na George Mpole kwenye goli moja. Lakini huwezi kuniambia ukiweka Mpole na Mayele you can take Mpole. No, no, no. Ni Mtanzania mwenzetu, lakini performance ya Mayele was super. Sio? Kwa hiyo he's a super striker msimu uliopita. Bahati mbaya hakuweza kuwa mfungaji bora na that happens. Sawa, unaweza kuwa unacheza vizuri lakini usiwe mfungaji bora. Lakini ukinichukulia wachezaji wawili eti Mayele na George Mpole uniwekee pale ukaniambia kwamba eti who is the better striker, mimi nitakwenda kwa Mayele. Sio? Huyu Phil is newcomer, lakini anachokionyesha ni kitu kikubwa. Na kuna Simba wamejitengenezea kanani ikao hivi. Huku unajua huku kusini mwa Afrika huku Zambia wapi unachukua wachezaji ambao bado wengine wabichi hawajawahi hata kuvuka kwenda labda mbali, labda tuseme kwenda South Africa au kwenda North Africa huko hawajawahi kwenda. Kwa bado wabichi wanakuja hapa, ana nguvu yake bado. Lakini sometimes unajua unachukua wachezaji kutoka West Africa ambao walishatembea wamechoka, au hata Congo washazunguka zunguka wamechoka kwa wanakuja. So ukimwangalia Phil anachokupa, I was in the stadium yesterday nimeona. Na hata washabiki wa Simba wame change sasa hivi. Nafikiri mchezaji wanayempenda kuliko mwingine ni Phil. Na haiji hivi hivi, inakuja kwa sababu ana deliver kiwanjani. Na angalia work rate yake, namna anavyo score, inawezekana yeye sio first striker, ni second striker, lakini ana uwezo wa kufunga. Second striker anakufungia karibia katika kila mechi. He's good. So tumwache kwanza kwa sababu ni msimu wake mpya. You can't compare na Mayele ambaye tayari msimu uliopita alionyesha kitu, na huyu sasa they still have a long way to go. Wacha twende, tukifika raundi ya pili huko tutazungumza.
Shukrani. Shukrani sana mdau.